الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad صاحب التاج والمعراج والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين المطلوب والمطلوب المقصود والمقصود الموجود سيدنا Muhammad وعلى آله وصحbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi huu wa Rajab lilitokea tukio kubwa la kihistoria kwa sisi sote Waislamu ambao ni la Isra na Mi'raj. Katika safari hii yalitokea mambo mengi ambayo kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho ndio maisha yetu yote kwa ujumla. Moja kati ya tukio au moja kati ya matukio ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekutana nayo, alifika pahala akakutana na watu nyuso zao ni nyeupe kalqaratis, kama vile karatasi, yani nyeupe, hazina chochote. Lakini wapo watu wengine ambao nyuso zao zina madoa madoa. Basi wakasimama wale watu ambao nyuso zao zina madoa, wakaingia katika mto wa kwanza. Walipotoka yale madoa yakawa yamepungua. Wakaingia mto wa pili, yale madoa pia yakaendelea kupungua, lakini hayakutoka yote. Walipoingia sasa katika mto wa tatu, nyuso zao zikang'ara, nyuso zao zikawa kama vile za wale wenzao wa mara ya kwanza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Malaika Jibril, "E Malaika Jibril, ni mfano gani, ni akina nani hawa ambao nyuso zao ni nyeupe na ni mito gani walioingia?" Malaika Jibril akamjibu, hao wenye nyuso nyeupe ni wale ambao walipokuwa duniani hawakuchanganya amali zao na matendo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi na kuyaridhia. Ila wale ambao waliowaona nyuso zao zilikuwa zina vidoti vidoti, walikuwa wanafanya matendo mema na wanachanganya na matendo yaliyokuwa maovu. Lakini fatabu, wakaomba toba, fataba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu akawakubalia, na Mwenyezi Mungu akakubalia ile toba yao waliokuwa wakiifanya. Na ama hiyo mito ambayo aliyoingia, wa kwanza unaitwa rahmatullahi, wa pili unaitwa ni'matullahi, na watatu unaitwa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Na kujifunza mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tunayo makosa ambayo tunayafanya kwa kila saa, kwa kila siku, kwa kila wiki, kwa kila mwezi, kwa kila mwaka. Nini kinachotupasa tukifanye mimi na wewe? Tunatakiwa tufanye toba, na toba ni ile hali ya kukiri makosa uliyoyafanya na kujutia na kuweka mipango na mikakati madhubuti ya kutokurejea katika makosa ambayo uliokuwa ukiyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa huwa alladhi yakbalu taubata an ibadihi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakubali toba kwa waja wake, wa yafu ani sayiati, na anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo yale yote tuliokuwa tukiyafanya, tumedhulumu, tumekuiba, tumefanya mambo kadha kadha ambayo Mwenyezi Mungu tunajua kabisa hayapendi na kuyaridhia, tujitahidini tuweke mikakati ya kuifanyia toba, na Mwenyezi Mungu asa akatujalia tuwe ni katika watu wema, na ikawa ni sababu ya kufika pahala ambapo ni janna, ambapo ni mafikio ya watu wema wote. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe ni wenye kuyasikiliza maneno na wenye kuyafata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.